Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Kukoje?
Niko poa and I was asking, the meeting is still on.
Yes, it's still on. Lakini mahali tulikuwa tupatane huko Wida.
Hata niko hapo nje.
Haya, already.
Eh.
Oh, sorry. Sikuwa najua utafika mapema hivyo.
Mi najua kuweka masaa.
Aha, sasa nasema tupatane mahali ingine.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Action.
Tuende tusikie msichana ile mambo msichana atatuambia. Sema kuna information fulani.
Kuna kitu nataka nani?
Ah, atatuambia.
Hey, officer.
Eh. Yes. Namna gani?
Salama sana.
Uko huko?
Yes.
Utanimaliza na kazi.
Eh?
Waje?
Poa.
Yes.
Mambo?
Niko poa sana.
Yes.
Sawa sawa.
Wangojea sana hapa. Usione tume nini, unajua siku hizi tuna wimbo.
Kabisa.
Kila wakati tuna
Maana hadi sisi tumeng'ang'ana, tumewaloge, tumewapata huko.
Kwa station unajua tunaona ama mmejiba tu.
Hapana. Hiyo mambo huwezi ambiana sahi.
Oh.
Eh. Unajua hakuna mtu namtrust.
Oh.
Eh.
Naona nikaa tumesimama kwa geti ya wenyewe
Kwa kiti ya nje. Eh.
So, officer, huyu sijui kama nilikuwa nimemuintroduce kwa kwenu.
Eh.
Huyu ndio alikuwa na ile kesi ya kwanza ya
Ni ndio alianzisha hii maneno, alipata ile. Eh. Ah.
Sasa kuna walalamishi kidogo tulikuwa nayo.
Eh.
Tulikuwa tunataka kuomba advice kutoka kwenu.
Okay.
Sijui kama nani? Suzzy?
Yes.
Ah, huyu namjua.
Namjua. Damaris.
Damaris.
Ah, walishakutana.
Yeah.
Tumepatana na yeye.
So, kuna kitu ambayo ilikuwa imefanya tukaita. Please tuongeongee tujue vile ambavyo tunaweza saidiana.
Yeah.
Na sijui kama Suzzy utakaribia pande usikanyage na gari.
Okay.
Naweza sijui kama atatuelezea.
Sasa
Mbona unakaa kushtuka Suzzy?
Sijashtuka lakini niko tu sawa, but tumeongea na Sama na nimemwelezea kila kitu. Juu okay. Juu hii kesi ya Wahana ni mimi nilikuwa wa kwanza kupatana na wao, na ikafika point I had to involve Samaritan juu niliona sina hiyo knowledge ya kufuatilia hii kesi.
Ulifanya kitu nzuri.
But jana nimepata mtu amenipigia simu namba, nikashika tu and I'm still in shock juu mtu mwenye alinipigia hatujai kuwa na communication kutoka hiyo siku ya kwanza. So I was shocked kusikia mtu akiniambia, "Suzzy, mimi ni nani na ningetaka tuongee, tupatane." Okay, nikafikiria maybe ni mtu anataka kuniscam ama nini.
So na alikwambia jina?
Okay, nikamuuliza ni nani. Akaniambia, okay, first hakuniambia ni nani, ananiambia, "Okay, Suzzy, hujui sauti ni ya nani?" Unajua kama hujaiongea na mtu kwa simu huwezi jua ni nani. So nikamwambia mimi sijui ni nani. Akaniambia, "Suzzy, hapana, tulikuwa na wewe, tumekuwa marafiki, sijui nini na nini." Ai, na anamwambia hapana, maybe ni wrong number. Nikafikiria maybe ni fan anataka kuni prank. Nikamwambia niambie ni nani, akaniambia ni Wahana na kuna kitu ningetaka tuongee. Mi nikamwambia okay, mi kesi yako sio mimi niko nayo, iko na Samaritan, so mi sina uwezo ya kucommunicate mimi na wewe. Kaniambia hapana, I want us to talk kama msichana na mama yake.
Yeah. Wahana ni ule mama Alice, huyo mama Njoroge.
Ule mama Madam Alice.
Oh, okay.
Yes, akaniambia mimi nataka tuongee like a mother and daughter.
Yeah.
Nikamuuliza shida iko wapi? Akaniambia hapana, hii mambo nataka tuongee and don't involve Samaritan.
Okay.
Nikamuuliza unataka aje? Akaniambia kesho I want us to meet 'cause kuna mambo hatuwezi ongelelea kwa simu. So nikamwambia okay, ni sawa. Okay, sikuwa nataka mambo mingi na yeye.
Alafu ofisa, sijui mahali tumesimama ni pabaya sababu magari zinapita, tunaenda tusimame.
Naona hata tunaweza kanyagwa huku. Aha.
Tusimameni tu pale.
Tuvuke ndio nieleze. Pale hivyo. Yeah. Aha.
So akaniambia kuna kitu nataka tuongee na wewe, but ningetaka tuongee one on one.
Aha. Okay.
Nikamwambia niambie tu kwa simu juu umetafuta namba yangu na umeipata, si uniambie tu kwa simu.
Yeah.
Juu the last time mimi mtu amewahi nipigia simu, mi sipendi kumeet na mtu ovyo ovyo.
Aha.
As long as sio mimi niko na kesi yako, fuata mwenye nafua fuatilia.
Yeah, exactly.
Kaniambia I want us to meet tomorrow.
Jeni hapa.
So after that mi nikaambia Samaritan juu lazima ni consult kila kitu na yeye. Nikamwambia Mama Hana amenipigia simu na ameniambia anataka kumeet na mimi na sijui nini ndicho anataka kuniambia. Okay? So Samaritan akaniambia cause this mama kesi iko na kuna polisi wamechukulia vitu, kesi iko kwa polisi.
Yeah, kesi iko kwa polisi. Yeah.
Ile kitu naweza kuwa sure ni wacha niende okay, mi naogopa, niwache tu niseme tu kweli, mi naogopa tu kumeet na Wahana.
Yeah.
Juu sijui nini ananiplania, sijui ni what's next.
Yeah.
Juu nimewahi kuwa na hiyo kesi nikajipata nimefungwa. Nikalala. Nimewahi fuatilia kesi kama hiyo, wakanitrick nikajipata cell. So mimi uoga yangu ni Wahana mbona ananiita, mbona asiite Samaritan? Hata hivyo ndio tulikuwa tunauliza mbona asiite Sama na niye
Ndio.
Na ulifanya vizuri kuripoti kwa Samaritan.
wamekuwa na yeye. So mbona mimi ananiita kwa nini?
Sasa unajua nikikupigia simu,
Yeah. Niambie.
niliambia Suzzy sio vizuri tufanye vitu na venye ile ujuaji tunakuanga. Na unajua sasa watu wa media sisi tunakuwa na ujuaji mingi sana.
Yeah.
Mpaka huyu anataka kufanya hivi, anataka kufanya hivi.
Ndio mtu aonekane ni shujaa.
Kaambia Suzzy umefanya vizuri ukaniambia, na ni vizuri nikutane na ofisa Magat, na ni vizuri hata unakuja na ofisa Damaris, na tuongee kitu tujue.
Yeah.
Is it safe for Suzzy kumeet mtu ambaye anafanya uchunguzi?
Actually, ungeenda peke yako nakwambia hiyo si safe. Na huwezi jua ile mambo anaweza kuwa amekupangia, si ndio? Ya kwanza, hiyo kwangi rafiki wako aongeangi naye, si ndio?
Ni kweli.
And then ya pili, kuna mambo pale mwanzoni, si ulipata messages, eh?
Mimi nilipata.
So anaona kama ni wewe umemletea hiyo shida. Unajua mama sasa ni kama anaona kama kuna mashida mingi. Yeah. Hata tukiongea naye ananiambia sijui mambo ya wasichana kwa bigini namba. So sasa mtu kama huyo anaweza kuwa amekuwa desperate na huwezi jua ile mambo anakupangia. Unaona? Sasa umefanya vizuri. Lakini kitu nataka kufanya, now that umenifikia, hiyo mambo imenifikia, nataka uende ukutane naye.
Unajua si kesho ni leo. Si ulikuwa umepangana na leo,
Ni leo
Alikuwa amesema ni leo lakini
leo.
na amekwambia mahali mtakutana.
That's why nilikuwa nimekwambia ofisa.
ashaniambia.
Make sure kwanza mnakutana mahali public, mtu kama huyo. In case yani kitu kama hiyo ikia happen kwa mtu mwenye mjui, yeah?
Lakini alafu sasa.
Mnakutana naye kwanza mahali public. Ukimpatia mtu hiyo condition tukutane mahali public, akatae, hiyo kitu nafaa kuripoti kwa polisi juu unajua that's fishy. Unaona? Mtu anakuambia kuja tukutane, ni mtu mjui vizuri.
Na sasa ofisa, ndio unasema wakutana na yeye.
Yeah. Yeah.
Unajua jana venye nilikupigia simu, nilikupigia simu jana around asubuhi morning hours.
Uh-huh. Ulinicall jana? Yeah.
Kitu ilifanya nikupigie ni sababu nilikuwa nataka hii mpango kukuwa na mpangilio mzuri. Unaona?
Exactly.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue. Jana ndio nilikuwa nataka hata kukuwe na hiyo mpangilio ya kuweza kujua kile ambacho tunaweza fanya, at least kama watakutana, kama tunaweza pata backup. Nasikia sasa una advice Suzzy that anafaa kuenda wapatane.
Na ndo nataka sasa namuelezea na hawezi enda hivyo peke yake, unaona? And then pia wewe huwezi enda kwanza. Unajua sasa hiyo ni kazi iko kwa mkononi ya polisi.
Yeah.
So Juu huyo mama hata tunamchunguza na tunaendelea na uchunguzi na kuna mahali tunaelekea na ni kama tumepakisha kidogo kidogo tu hivi. Yeah? Hiyo ni kitu nakwambia. So utakuwa wa usaidizi kubwa kwetu sisi. Angalau kuna pengine kuna zile nataka kukuambia na tunataka hiyo information. So what I want you to do, eh? Nataka ufanye hivi.
Kuna kitu nimesahau kwa acha nichukue kitu kwa gari.
Okay. Nataka ufanye hivi. Nakupea assurance ya security. Yeah? Tutakuwa behind you. Nataka uende.
Suzy, kidogo eh.
Sawa.
Nataka uende ukutane naye and then tutakuwa nyuma yako lakini chini ya maji. Tutakupea mic, eh? In case then tutakuwa nasikia ile mambo mnaongea naye. Unaona?
Lakini ofisa, nikuulize, ni assurance gani? Unajua mic naweza enda hata nitolewe.
Na hii mic hata ukienda 10 kilometers away, hii mic, hiyo mic tuna trace, yeah? Hiyo mic tuna track, hiyo mic is in our system, yeah? Like, ukisonga nacho hivi tunaona live, ni kitu iko live, unaona? Si ni kitu nachukua muda ati program ama nini. Sawa.
Ama unaogopa nini?
And then Yeah?
Okay, unajua ofisa, hii kesi vile naiona, okay, nilikuwa na certain case. Wakanifanyia tu hivyo, wakanitrick, nikaenda kwa nyumba nikajipata nimepelekwa police station. Sasa Wahana kama anaweza fanyia mtoto wake kitu kama hiyo, mimi na si relative wake, mi si mtoto wake, nini inaweza happen? Ni kuongea tu kweli. What if that lady amenitrick, amepanga na watu, Suzzy akifika mfanyie hivi na hivi.
Ndio nakwambia aje? Ndio nakwambia na wewe pia kuwa na msimamo. Ile mahali nitakupea anakuambia mkutane naye, kama ni kwake usiende mahali private. That is number one. Number two, muende mahali at least mahali public.
Hata kama ni ofisa, hata kama ni public, tuongee tu kweli. Unajua anaweza kuwa amepanga na mtu wewe Suzzy akifika
No, but we shall be around, tutakuwa around. No, sasa ndio maana nimekwambia tutakupea mic na hiyo mic tuna trace, tuna ni kitu tuna track, iko live, ni kitu tunafuata.
Behind.
Unasikia Samaritan? So huyo nataka tutapea mic, yeah? Aende akiongea nayo mama and tuta make sure kama hiyo mahali unaweza tuambia ni wapi mahali mnaenda.
Alikuwa amemwambia Alikuwa amemwambia ati watakutana hoteli inaitwa Wida Highway Mall.
Yeah. Hiyo iko kwa highway.
Wida Highway Motel.
Hii hapo naijua vizuri. Si unajua visa?
Naiona.
Hapo naijua vizuri. So
Sasa tukienda huko
Umesema apostpone hiyo meeting wakutana naye kesho ama mmesema leo? Utakutana
Watakutana na yeye leo.
Unaona mama kupatikana kama amekupea hiyo chance.
But tutakuwa nyuma yake.
Hiyo chance utakuwa umetusaidia. Ni wewe hata ndio utasaidia na hiyo kesi. Unajua pengine kuna kitu nataka kumwambia. Eh? Na tunaweza kuwa na evidence ile ya kutosha kumweka ndani huyo mama. So tunamweka huyu, tunapatia huyu mic. Eh? And then hiyo area najua amekwambia saa ngapi mnakutana saa ngapi? So ni kama in the next, kama in the, yeah?
Alikuwa ameniambia Hata najua kwa almost kunipigia simu tena.
Na atakupigia simu hata so in the next, kama in the next 1 hour hivi mtakuwa mmekutana naye.
Eh, hivyo ndo.
So like hivi?
Ungefanya hivi. Sasa, niko na issue.
Yeah.
Sasa alikuwa amekupigia simu. Hebu fanya hivi. Namba yangu ananga. Hiyo hana nanga namba.
Atakangi story zako. What if you umpigie umwambie yes nakuja. Na also au amekataa kwanza, si ndio? Ama ulikuwa umemwambia
Okay.
Mpigie na private card kwa nini? Mpigie na private number. Alafu mweke loudspeaker tusikie vile ambavyo
Tusikie vile anasema. Mpigie.
Kama mna meet.
Piga simu tusikie. Juu
Usiogope Suzzy.
Si ati si sama hata wewe unajua chenye kilihappenia last time.
Na usishtuke, usishtuke na usimwambie hata eti umemwambia mtu yote. Huyo mama ni very sensitive. Anajua. Anajua. Hebu mcall tumsikie. Ndio tuone vile utapanga maneno.
Juu mimi najua Wida.
Acha ni.
Atashika private number, mwambie leo
Atashika. Kwanza napendanga mambo kama hiyo sana. Mnafaa kujipanga, kuna kazi iko mbele yetu saa hii.
Naiona ni kubwa.
Mwingine ameona ni private akasema atashika.
Sasa haizi shika private. Sijui anaweza kuwa na namba yangu.
Nani alimpea? Labda ulimpea.
Hapana. Ako na ile ako na ile line ya kazi yangu ya ofisi. So
Hebu try tena.
Acha nijaribu.
Na uweke private.
Hebu try na hiyo, ikikosekana weka private.
Acha niweke private.
Ikataa utapigia na hii.
Juu sitaki aone nini, maybe ako na Truecaller.
Yako utaweka private ama utamwambia na unajua anaweza kuwa kuna Truecaller.
Hapa ni kuna ile namba yangu ya kuongea na familia na kuna ile ya kazi.
Aone Ofisa Lagat.
So ashiki ile ya kazi, anajua hiyo. Na anaweza shuku.
Sasa kama hashiki, sasa ni assurance gani utaniambia ati niko safe?
Kama mlikuwa mmekubaliana mtapatana hii masaa. Pengine hata alikwambia no phone calls na hukusikia. So
Yeye alikuwa ameniambia, "Suzzy, to meet hii time, nitakuwa nimekungojea hivi na hivi. Usikuje na Samaritan na usimwambie."
That is in the next 45, around the next 45 minutes. So what we do, eh?
So tutafanya aje? Juu okay,
Nataka mkutane na huyo mama.
namba hashiki.
Wajia sisi tufanye kazi yetu from there.
Sisi unajua tunakuanga na moto yako. You don't give up. Jaribu keep on calling that.
Yeah.
Okay, we don't give up.
Long as iko private atashika tu.
Acha niweke private.
Atajua huyu ni mtu ako serious. Hebu piga. As long as ako private na expect ashike.
Mi kama hashiki mi siendi. Kama hashiki mi sitaenda.
Tutakupea security.
Ujue huyo mama ana play safe.
We need that information.
Huyo. We keep trying hadi ashike simu.
Nakosa kushika juu ya private.
Mtu ushika, maybe simu yangu imezima na yeye.
Ama pengine alichange meeting ingine naye.
Try. Jaribu mara ya mwisho.
Kataa uachane naye.
Hii kazi ni hivyo, jaribu. Hii kazi mambo ni hapana, piga hiyo simu, piga hiyo simu.
Ama ni Mungu tu ananiprotect.
Ni Mungu amekuleta usaidie hii kesi.
Piga tu mara.
Keep on calling that number.
Piga.
Ikikataa tuachane na hiyo kesi. Call.
Kama hashiki mi sitaenda. Acha niweke private.
Piga, piga hiyo simu. Mnapiga the right number.
Yeah, hii ndio namba yake.
Shida ni nini?
Hello. Wahana, mambo?
Oh, it's Susan.
Eh, ni Susan. Aki, mbona hushiki simu?
Wow, how are you?
I'm very fine, thank you.
Uh-huh.
Pole, nimekupigia na private number, simu yangu imezima.
Wow. Okay.
Yeah.
Unajua simu zangu zote ni kama sijui zimehackiwa au zimefanyiwa nini.
Oh, ndio maana hushiki.
Wanasema ati wanafanya investigation. First walikuwa wamedetain the first phone.
Okay.
Sasa nilitafuta line nyingine, nafikiri tunaweza ongea hata kabla waipate tena waifunge.
Okay, ni sawa.
So I'm glad you called.
Okay. So,
Kukoaje?
niko poa and I was asking, the meeting is still on?
Yes, it's still on. Lakini mahali tulikuwa tupatane huko Wida.
Hata niko hapo nje.
Haya already.
Eh.
Oh, sorry. Sikuwa najua utafika mapema hivyo.
Mi najua kuweka masaa.
Aha, sasa nasema tupatane mahali ingine. Naona kama hiyo place si safe na mimi.
Okay, saa si safe na mimi safety yangu na unijali.
Ah, hiyo usijali ma'am.
Juu unajua wewe uli
Sasa fanya hivi,
Ni kama kuna nia mbaya.
nitakupatia
Mjanja sana. Unaona amechange
Nani?
mahali tutapatana.
kutoka Wida.
Sasa unajua sasa Mama Hana, sasa hata nakuogopa juu uliniambia, "Suzzy, mi nataka ukuje hapa, usiambie Samaritan, kuja peke yako." Unajua hata Sama ajui sijaingia kazi leo.
Si ndio? Nakuhitaji sana sana sana. Hata nilikuwa naona it's like 2000 days since we have talked. But now I'm glad that you have called me.
Sasa ni kitu gani hiyo ulikuwa unataka kuniambia juu sasa nimeshafika destination, sasa umechange location.
Sasa ile mambo nataka tuongee, hatuwezi ongea kwa simu.
Sasa unajua sasa niko peke yangu, unafaa uniambie.
Sasa hata ukiwa peke yako. Siku hizi I don't trust people.
If you don't trust people, mbona asiona mimi nakutrust?
But I'm trusting you. Sasa wewe unaona ni kama mtoto wangu. Eh?
Yeah?
Kama vile tulipatana the first day, hata saa hii nataka tupatane tuongee kidogo tu mambo kama ya mama na mtoto.
Sasa unataka tu
Usijali, I'll cater for any nini, any money that you use. I'll refund back. Sasa nitakutumia pin.
So tutameet wapi juu sasa sitaki tena unichangie location.
Si mbali sana, hata nilikuwa nataka tupitie hapo kwangu. Najua kuna tumayai, kuna maziwa, unaweza beba ukirudi home, lakini tutapatana around home, nitakwambia the safe place.
So Okay, so wahana, ile kitu mimi naweza kwambia, kama unataka to meet, at least to meet place yenye ni open.
Nitakutumia pin.
Siwezi kuja kwako, siwezi enda place.
Open place?
Yes.
Home kulikuwa kuzuri, ni kupikia kachai, ubebe mayai, ubebe maziwa.
Hapana.
And it will take you some days.
Hapana. Nimekula mayai sana saa hii sitaki. Sasa mi ningetaka to meet place yenye ni open. Sina issue. As long as it's an open place ni sawa, but nyumbani kwako sitafika.
But uniahidi ya kwamba hii maneno itakuwa between me and you only.
Si ndio maana
Ndivyo nilikwambia usikuje na hao watu wa kamera au akina Samaritan.
Sama hata kwa shughuli yake sijamwambia, nilimwambia nachukua off leo, so yeye anajua niko off, hawezi fuatilia maisha yangu. So usikuwe na hiyo worry.
I'll be very glad, Mama.
Okay.
Yes.
So utanitumia pin ama?
Yeah. I'm sending it right away. Right away.
Sawa, nitumie niache kushinda nimesimama hapa kama mtu ajielewi.
Okay.
Okay.
Unaona vile huyu ni mjanja?
Nasikia tuende kwake.
Huyu mama anafanya kazi peke yake ama kuna watu wake wa uchunguzi? Yeah? Hakuna watu kwa ground, si ndio? Lakini kama hatujaonekana juu angekuwa amepata hiyo ni.
Ingekuwa shapata.
Angekuwa ashapata.
Unajua ni vizuri kuchange location all of a sudden kuchanganya mtu.
We.
Na ni vizuri hata Suzzy aliniambia.
So utaona ile pin amekutumia.
Fanya hivi, fanya hivi. Kama anakutumia, si anakutumia kwa simu yako ama kwa
Atakutumia pin.
Anatuma kwa simu yangu.
Kutumia. Umefanya vizuri ukapiga ina
So and then you confirm and then tuambie and then tuone vile utajipanga na wewe utaenda tu. Si nimekupea assurance. We are behind you. Nimekwambia.
Mi bora tu you are sure that I'm safety juu hey, mimi acha mi ni breadwinner kwa familia yangu. Sasa siwezi taka kitu mbaya nifanyikie.
I wish ungejua ile kazi tumefanya vile Samaritan. Anajua ile kazi tumefanya. Mwambie kama nimekuangusha hata kwa kazi moja. Huyu akiniita nakuja, naamka hata kama ni 6 nakuja. Mahali ameniambia. So for now, naona kitu nimekwambia. Nataka huyo mama aingie kwa mtego. Ataona kama ni yeye amekuweka kwa mtego, lakini ni ataingia. Yeye ndiye amecheka. Atajipata kwa mtego. So
Tukue na nyinyi afisa. Tutaandamana na nyinyi.
You must be
Anasema mnaona leo.
Sasa hii ananitumia location.
Huyu lazima kuwa round juu kuna vitu nataka anisaidie na vitu 1 2 3. Kuna vitu nataka huyu anisaidie na 1 2 3, si ndio? Hebu tuende. Mwingine.
Nataka unikopeshe hata kama 2,000.
Aki Damaris, aki mwensure mimi nimeenda home nikiwa safe. Tafadhali. Kai mimi niko na mtoto mdogo na siwezi taka.
Hii maneno unakuta umefanya kazi sana.
So hatuwezi taka hata wewe mwenyewe
And you deserve it by the ile sasa
Nataka pia
So mtakuwa na mimi.
Yeah, tutakuwa na wewe.
Ile usaidizi umenisaidia kila siku.
Kila mahali utatembea.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.